Ndugu yangu, kuna kitu kinaitwa ndoto. Yaani kila mtu anakuwaga na ndoto yake. Kuna watu wengine ndoto yao ni kukutana na watu ambao wanawakubali, ambao pengine wanafanya kitu kama cha kwao, ila wenyewe wanakifanya kwa ukubwa zaidi, au niseme ni masinia kwenye kazi au shughuli ambayo wanaifanya. So kuna huyu dogo bana, huyu dogo ametimiza ndoto yake. Pengine inaweza ikawa sio ndoto yake pekee, lakini hii ni moja kati ya ndoto zake ambazo alikuwa nazo, ni kukutana na Chris Brown. Unajua mtu yeyote ambaye ana dance lazima, hata kama hamwangalii Chris Brown, ila kuna moves kutoka kwa Chris Brown anazikubali. So Breezy alimsurprise huyu dogo bana. Breezy na kundi lake la dancers, yani watu ambao wana dance nao, wao walichokifanya kwa huyu mtoto basi itabaki kama ni kumbukumbu nzuri. Unajua kuna kumbukumbu alafu kuna kumbukumbu nzuri kwenye maisha ya mtu. So huyu dogo amebaki na kumbukumbu nzuri kwenye maisha yake baada ya Chris Brown na dancers wengine kumfanyia surprise akiwa anacheza, yani anacheza anajirekodi kama unavyoona, anajirekodi mbele kwenye simu. Then Chris Brown na washikaji zake wamekuja kwa nyuma na wao wakaanza kudance. Sasa wakati dogo anaangalia hivi, mbona kama kuna watu nyuma, akagundua hawa watu vipi, ngoja niwageukie nione wanafanya nini, mbona kama sielewi. Kugeuka hivi anakutana na Chris Brown. Sasa wakati anaendelea kushangaa shangaa kwamba oh man, Breezy kwenye dance yangu inakuaje tena, dancer mwingine akamgeuza kwamba bro, tuko kazini, hebu endelea kucheza bana. So ameendelea kudance. Nafikiri hii ni siku moja kati ya siku nzuri sana kwenye maisha yake. Na Chris Brown alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi. Ameandika maneno mazuri sana kwamba all you gotta do is dream, God gonna take care of the rest. Yani kwamba kitu pekee ambacho unachotakiwa kuwa nacho ni kuota tu, alafu Mungu atafanya mpango wa kila kitu kilichobakia. So huyu dogo ni kama alikuwa na ndoto ya kukutana na Chris Brown. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kuota tu, alafu kukutana na Chris Brown, Mungu ndo amemalizia. Then hapa anaonekana ana dance zake na nini. Chris Brown anakuja na washikaji zake. So hii ni kubwa sana na mimi nimejifunza kitu kikubwa sana bana. Stick with your dream, alafu kuwa na imani tu, Mungu anamaliziaga vinavyobaki. So yeah, big shout to Chris Brown na dancers wake wote ambao wamemsurprise dogo. Najua dogo ameenjoy sana. Ameshindwa kukuwekea wimbo ambao walikuwa na dance hapo kwa sababu ya mambo ya kisheria tu, unajua zile copyright na nini, lakini it was amazing.